Wakazi wa mitaa ya Huruma na Kiamaiko katika kaunti ya Nairobi walivamia afisi ya kaunti huko Huruma na kumwaga taka ambazo hazijakusanywa nje ya afisi hiyo, wakilalamikia kile walichokitaja kuwa tatizo sugu la uchafu uliokithiri. Wanasema uvundo unaotokana na uchafu huo unawasababishia matatizo ya kiafya, huku watoto wanaokwenda shule wakiathirika zaidi. Wakazi hao pia wanadai kuwa marundo ya takataka yamekuwa maficho ya uhalifu na kuzorotesha usalama katika eneo hilo. Wanataka hatua za haraka zichukuliwe kushughulikia tatizo hilo.
Na hii area iko affected, in fact ni household zangu. Na hii area tuko na watoto under 5 years, tuko na watoto kama 200, tuko na wamama wako pregnant na tuko na watu wale wako exposed to wazee. Hii area yangu kuna watoto watatu wamekufa saa hizi under 5 juu ya diarrhea.
Wenye wamekaa hapa, wengine hizi dudu zinaingia kwa manyumba. So watoto wanakuwa wanaafektiwa sana sana. Moso tukikuja hapa mtoto hawezi hata kukula. Akikuja shule siku ya leo, kesho hatakuja. Kwa sababu gani? Anagonjeka. Ya pili, tuko na hospitali pale. Inafaa tuangalie health ya watoto ama wale wakubwa.
We demand that Sakaja and Mosiria and Malawi and all those officials in the county government of Nairobi to immediately remove this garbage from the road and from the estate and from the schools.